Alikonitoa ni mbali sana, sikiliza sasa niwasimulie mazuri yote yaonayo ni Bwana amenitendea, hata ya mavazi mazuri, hata na afya njema ninayo, na siyo eti kwamba mimi najigamba, ni kweli Bwana amenitendea, nampa nafasi moyoni mwangu azidi kutenda anavyopendezwa. Ah, amenitendea makuu. Alikonitoa ni mbali sana, sikiliza sasa niwasimulie mazuri yote yaonayo ni Bwana amenitendea, hata ya mavazi mazuri, hata na afya njema ninayo, na siyo eti kwamba mimi najigamba, ni kweli Bwana amenitendea, nampa nafasi moyoni mwangu azidi kutenda anavyopendezwa. Ah, amenitendea makuu. Nilidhani kwamba nimesahaulika, kumbe nilikuwa kwenye mipango yake Mungu. Mungu hawasahau wanaomtumainia kwa kweli. Kumbe muda nifikia kwa kukata tamaa, ndipo Bwana anajitokeza, ananitendea tena zaidi ya matarajio yangu. El Shaddai, Mungu wangu, Jehova Rafa, Mungu anayetenda kwa wakati. Nilidhani kwamba nimesahaulika, kumbe nilikuwa kwenye mipango yake Mungu. Mungu hawasahau wanaomtumainia kwa kweli. Kumbe muda nifikia kwa kukata tamaa, ndipo Bwana anajitokeza, ananitendea tena zaidi ya matarajio yangu. El Shaddai, Mungu wangu, Jehova Rafa, Mungu anayetenda kwa wakati. Kufikia sasa naweza sema Mungu amenionekania, niliyotamani yote ninayo. Amani, amani, afya njema, ndoa nzuri, raha moyoni, amenifanyia mengi maishani mwangu, siwezi hata nikasimulia. Kufikia sasa naweza sema Mungu amenionekania, niliyotamani yote ninayo. Amani, amani, afya njema, ndoa nzuri, raha moyoni, amenifanyia mengi maishani mwangu, siwezi hata nikasimulia. Nakuombea nawe sasa Bwana akuonekanie, uache kuwaonea gere wenzako ambao wanafanikiwa. Unachohitajika kukifahamu kwamba mafanikio yetu yaji kwa wakati sawa, yaweza chukua muda na wengine yaweza kuja kwa haraka. Usije ukanionea wivu katika mafanikio yangu, wakati wako waja, subiri ndugu, maana anapenda kwa wakati wake. Unachohitaji kuwa nayo wewe ni subira. Uwafurahie wenzako wanapofaulu, haigharimu kuwa na subira yaliyopangwa juu ya maisha yetu. Hakika Bwana atatimiza. Hivyo ndugu, Bwana uwe na gere juu yangu ninapotangulia kufanikiwa, kwa nini mipango ya Bwana usije nitakavyo. Usije ukanionea wivu katika mafanikio yangu, wakati wako waja, subiri ndugu, Bwana anafanya kwa wakati wake. Unachohitaji Nayo wewe ni subira, uwafurahie wenzako wanapofaulu, haigharimu kuwa na subira. Yaliyopangwa juu ya maisha yetu, hakika Bwana atatimiza. Hivyo ndugu, Bwana uwe na gere juu yangu ninapotangulia kufanikiwa, kwani ni mipango ya Bwana, si jinsi nitakavyo.
Kunayo Kanaani, mji wa mbinguni, mji wa ahadi iliyoahidiwa. Kunayo Kanaani, mji wa mbinguni, mji wa ahadi iliyoahidiwa. Safari yangu yote ni ya shida tena ngumu, shida za dunia zinanisumbua mimi. Safari yangu yote ni ya shida tena ngumu, shida za dunia zinanisumbua mimi. Bwana Yesu nisaidie, nikafike natamani, nina hamu kumwona Yesu. Bwana Yesu nisaidie, nikafike natamani, nina hamu kumwona Yesu.
Mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake?
Yohana
Ona mji
lakini hakupata lugha
ya kueleza. Mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake? Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.
Tukakufuate, tazama Bwana, ni nini tutapata? Petero akauliza Yesu. Walidhani kwamba Yesu atakuwa mfalme wa hapa, mamlaka, taadhima, kazi na mali wajitwalie. Sisi tumeacha vyote tukakufuate, tazama Bwana, ni nini tutapata? Petero akauliza Yesu. Walidhani kwamba Yesu atakuwa mfalme wa hapa, mamlaka, taadhima, kazi na mali wajitwalie. Wana wa Zebedayo mama yao kasema, kuume na kushoto weka vijana wangu wawili kwenye ufalme wako utakaposhinda. Yesu akawajibu, hamjui mnaloliomba. E Bwana, uhimidiwe Yawe, utukuke milele, sifa zako zisikike kote. Ujapo siku hiyo ya mwisho, jina langu liwepo kati ya wale watakatifu. E Bwana, uhimidiwe Yawe, utukuke milele, sifa zako zisikike kote. Ujapo siku hiyo ya mwisho, jina langu liwepo kati ya wale watakatifu. Nizidi kukujua, niwe karibu nawe, ya mbingu yafunue mapenzi yako nifahamishe, ukarimu wako, upendo, fadhili, neema yanitoshe hadi mwisho wa dahari.
Ilipofika asubuhi kwenye njia ya Yerusalemu, Yesu Mwokozi kahisi uchovu na njaa mwingi sana. Kando kando akauona mti wenye majani mengi, yalikuwa yapendeza, yavutia sana kwa umbali. Kando kando akauona mti wenye majani mengi, yalikuwa yapendeza, yavutia sana kwa umbali. Akasongea karibu karibu na mti ule aweze kupata tunda ili ajisitiri na njaa. Mti uliopendeza ila hauna tunda, akaulani na hapo kanyauka usizae tena. Mti uliopendeza ila hauna tunda, akaulani na hapo kanyauka usizae tena.
Shoka lishawekwa mizizini mwa miti, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa pasi na faida. Shoka lishawekwa mizizini mwa miti, na kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa pasi na faida. Mtayarishe ni mapito, mlainishe mambo, Mwokozi yu mlangoni. Mtubu dhambi, uwe huru, ishara yaonyesha Yesu karibu. Mtayarishe ni mapito, mlainishe mambo, Mwokozi yu mlangoni. Mtubu dhambi, uwe huru, ishara yaonyesha Yesu karibu.
Wakristo wengi leo tu kama mti huo wenye.
Mungu wetu muumba wa vyote, tunajikabidhi mikononi mwako, uturehemu, tusamehe dhambi na mienendo maovu tuliyo nayo. E Bwana Mungu, shusha mibaraka ikatuguse, tuwe wasafi machoni pako, Muumba wa vyote. Mungu wetu muumba wa vyote, tunajikabidhi mikononi mwako, uturehemu, tusamehe dhambi na mienendo maovu tuliyo nayo. E Bwana Mungu, shusha mibaraka Ikatuguse, tuwe wasafi machoni pako Muumba wa vyote. Tusafishe Bwana, tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu, twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako, tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu. Tusafishe Bwana, tuwe kama theluji tung'ae, kama nyota na kuwa nguzo machoni pa wengi. Mungu wetu, twakulilia utupe mwongozo toka mbinguni kwako, tuweke viumbe kamilifu machoni pako Bwana wetu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Upande wa mashariki, yeye alikuwa mkuu, aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kukufuru Mungu. Upande wa mashariki, yeye alikuwa mkuu, aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kukufuru Mungu.
Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni, twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni, twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu.
Niwepo pale majina yaitwapo, niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo pale. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo pale.
Tunalijua kwamba wakati sasa kuamka usingizini umewadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu tulipoanza kuamini. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu tulipoanza kuamini. Tunalijua kwamba wakati sasa kuamka usingizini umewadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu tulipoanza kuamini. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu tulipoanza kuamini.
Kama ilivyohusika, mchana twenende kwa adabu.
Si kwa ulafi na ulevi, ufisadi na uongo.
Kama ilivyohusika, mchana twenende kwa adabu.
Si kwa ulafi na ulevi, ufisadi na uongo.
Matendo yote ya giza tuyaache, tuvae nira ya Yesu. Matendo yote ya giza tuyaache, tuvae nira ya Yesu. Matendo yote ya giza tuyaache, tuvae nira ya Yesu. Matendo yote ya giza tuyaache, tuvae nira ya Yesu.
Acha mimi
Nikamwimbie Mungu ningali na pumzi, kumbukumbu la ukombozi wangu ni furaha, niimbe wimbo, ninatiwa nguvu Tumaini kwangu huenda ni usiku, lakini asubuhi yaja ya furaha.
nimsifu, kuimba neno lake. Acha mimi
Nikamwimbie Mungu ningali na pumzi, kumbukumbu la ukombozi wangu ni furaha, niimbe wimbo, ninatiwa nguvu Tumaini kwangu huenda ni usiku, lakini asubuhi yaja ya furaha.
nimsifu, kuimba neno lake.
Tutakapouimba wimbo, wimbo wa washindi wa vita, walioshinda dhambi na mauti wakati wa muhuri wa Mungu. Ajabu ni hata malaika hawataweza imba wimbo, kiongozi akiwa ni Yesu jemedari, mfalme wa ajabu. Tutakapouimba wimbo, wimbo wa washindi wa vita, walioshinda dhambi na mauti wakati wa muhuri wa Mungu. Ajabu ni hata malaika hawataweza imba wimbo, kiongozi akiwa ni Yesu jemedari, mfalme wa ajabu. Ujiunge nasi mikono kwa sifa, ingawa safari ni ngumu, kwa imani tutavuka ng'ambo. Ujiunge nasi mikono kwa sifa, ingawa safari ni ngumu, kwa imani tutavuka ng'ambo. Enyi waporaji wa mali yangu, japo mnafurahi na kushangilia, mnarukaruka kama mtamba, mtamba wa ng'ombe anayepura nafaka. Wapumbavu, tokeni Babeli, Babeli utaangamizwa. Enyi waporaji wa mali yangu, japo mnafurahi na Yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho na asema njoo, toka Babeli utaangamizwa. Hakuna raha Babeli, machafuko yamekithiri mno. Nyoyo za watu zimetanga mbali na Bwana hawajali tena. Ni dhahiri maangamizo yatawatembelea wasiobadilika. Neema yake Bwana Mungu, japo bado ipo, watu wanaipuuza. Roho na asema njoo, toka Babeli utaangamizwa.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana usiku, mwishowe akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, nenda zako Shetani, nenda, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Seche moko an gi kuyo kod paro mang'eny chutho, bende chandi sama kale malit sama lami abedo gi kiawa kabe ni wich kwayona lit makale tamo wang'a wuora winja sama lami hera e koro abiro gi chuny motur yie iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni hera e koro abiro gi chuny motur yie iwinj kwayona wach gimoro e wi ngimana abedi motegno kalando wachni en ang'o mapok atimo momiyo jawana ipandona wang'i richo mane mapoga kodi momiyo kalami to dwoko onge en ang'o mapok atimo momiyo jawana ipandona wang'i richo mane mapoga kodi momiyo kalami to dwoko onge winji ywakna sama lami geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya winji ywakna sama lami geno duto aketo kuomi kik ikuod wiya.
Ni mwaminifu Bwana, ahadi zake kweli, kamwe hawezi kuacha, mipango yake kwetu ni ya hakika. Ni mwaminifu Yawe, ni mwema kwetu, ni Wakati wake ukishafika mwisho, Bwana anakuja. Ukishakata tamaa ndugu, anarejea. Ni mwaminifu, anaweza atatenda kwako. Bwana ni mwema kwetu. Mtumaini Bwana, tumaini yeye. Anaweza yote, anaweza Bwana, hakuna jambo gumu la kumshinda yeye, ni muweza. Anaweza yote, anaweza Bwana, hakuna jambo gumu la kumshinda yeye, ni muweza.
Kapaza sauti, kapaza sauti, ewe mwana wa Adamu, ninakulilia, unipe macho yale ya ndani, niweze kutenda yalo mema. Unirehemu mwana wa Daudi, nataka kuona tena. Kapaza sauti, kapaza sauti, ewe mwana wa Adamu, ninakulilia, unipe macho yale ya ndani, niweze kutenda yalo mema. Unirehemu mwana wa Daudi, nataka kuona tena. Akamwekea tena mikono machoni mwake huyo Bartimayo, macho yake yakafunguka kuona kwake na kukarejea, naye akaona kila kitu. Karejea naye akaona tena. Unirehemu mwana wa Daudi, nataka kuona tena. Akamwekea tena mikono machoni mwake huyo Bartimayo, macho yake yakafunguka kuona kwake na kukarejea, naye akaona kila kitu. Karejea naye akaona tena. Unirehemu mwana wa Daudi, nataka kuona tena. Kwenye kisima cha Yakobo, Yesu alikuwa ameketi ana kiu. Tazama, akaja mama Msamaria kuteka maji ya kutumia kwa matumizi. Yesu alipomwona akamwambia, nipe maji ninywe. Sisi wa Samaria hatuwezi kuchangamana na Wayahudi. Kwenye kisima cha Yakobo, Yesu alikuwa ameketi ana kiu. Tazama, akaja mama Msamaria kuteka maji ya kutumia kwa matumizi. Yesu alipomwona akamwambia, nipe maji ninywe. Sisi wa Samaria hatuwezi kuchangamana na Wayahudi. Mdahalo mkubwa uliendelea baina ya Yesu na mama Msamaria kwenye kisima cha mzee Yakobo. Uinjilisti kwa uinjilisti, utofauti unatokea wapi baina ya Wayahudi na Wasamaria? Laiti ungejua akuombaye maji, ungempa maji akupe maji ya uzima. Mdahalo mkubwa uliendelea baina ya Yesu na mama Msamaria kwenye kisima cha mzee Yakobo. Uinjilisti kwa uinjilisti, utofauti unatokea wapi baina ya Wayahudi na Wasamaria? Laiti ungejua akuombaye maji, ungempa maji akupe maji ya uzima.
Hivi vitu vidogo dogo Sema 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 wale ndugu zako, shahidi wa uongo, miguu myepesi kukimbilia uovu, na moyo uwazao mawazo mabaya, ndivyo machukizo kwa Mungu. Umepumbazwa na vya dunia, muovu amekutega, ukapendezwa na vya dunia hii, ukamsahau Mwokozi. Umefananishwa na wanawali watano waliokosa mafuta taani mwao, bwana harusi akaja, wakafungiwa nje. Umepumbazwa na vya dunia, muovu amekutega, ukapendezwa na vya dunia hii, ukamsahau Mwokozi. Umefananishwa na wanawali watano waliokosa mafuta taani mwao, bwana harusi akaja, wakafungiwa nje. Hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha mbinguni, hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha ufalme. Macho ya kiburi, mikono imwagayo damu ile isiyo na hatia, ulimi wa kuwasema sema sema wale ndugu zako, shahidi wa uongo, miguu myepesi kukimbilia uovu, na moyo uwazao mawazo mabaya, ndivyo machukizo kwa Mungu. Hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha mbinguni, hivi vitu vidogo dogo vitakukosesha ufalme. Macho ya kiburi, mikono imwagayo damu ile isiyo na hatia, ulimi wa kuwasema sema sema wale ndugu zako, shahidi wa uongo, miguu myepesi kukimbilia uovu, na moyo uwazao mawazo mabaya, ndivyo machukizo kwa Mungu.
Alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe, akaishi na wanadamu kama sisi, akadharauliwa mbele ya umati, akawahubiria ili waokoke. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa, nami tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu maji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa, nami tupate wokovu. Alishinda kifo na mauti, na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi.
Tumejitolea sisi, e Mungu Baba, kwa zaka na sadaka hata mali zetu. Tumejitolea Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, kwa njia hii Bwana tunakuabudu, Mungu muumba mwenye hekima. Tumejitolea sisi, e Mungu Baba, kwa zaka na sadaka hata mali zetu. Tumejitolea Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, kwa njia Asante kwa ulinzi wako tangu mwaka jana hadi siku ya leo. Tumeona mkono wako na tumeona neema yako, kwa hivyo twakushukuru. Tumealikwa makambini tukutane na Mungu muumba wa vyote. Asante kwa ulinzi wako tangu mwaka jana hadi siku ya leo. Tumeona mkono wako na tumeona neema yako.
Njooni, tumealikwa kujenga pahali pa kuishi pa Bwana Mungu. Thamani ya mtu imo kwa atoavyo, si kwa vile apokeavyo toka kwake Mungu. Kwa kujenga hekalu hatutoi ili kusifika, bali kubarikiwa na Muumba. Kama Nehemia, wajibika, uhesabiwe kitosha. Njooni, tumealikwa kujenga pahali pa kuishi pa Bwana Mungu. Thamani ya mtu imo kwa atoavyo, si kwa vile apokeavyo toka kwake Mungu. Kwa kujenga hekalu hatutoi ili kusifika, bali kubarikiwa na Muumba. Kama Nehemia, wajibika, uhesabiwe kitosha.
Baraka zake Mungu anawapa wanaomuabudu kwa moyo. Ameahidi kuwa mimi ni ya mibaraka, pasiwepo nafasi ya kutosha. Jipe moyo, kazana, upate mibaraka tosha. Baraka zake Mungu anawapa wanaomuabudu kwa moyo. Ameahidi kuwa mimi ni ya mibaraka, pasiwepo nafasi ya kutosha. Jipe moyo, kazana, upate mibaraka tosha.
Tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika kanisa Adventista Sabato Sarafana. Itakuwa ni siku.
Najua siku moja nitalala mavumbini, sitoweza hubiri, sitoimba kamwe, nitakuwa ni mnyonge mavumbini, sitoweza fanya kazi yake Bwana. Bwana niwezeshe nifanye kazi yako ningali ni hai. Bwana niwezeshe nifanye kazi yako ningali ni hai. Najua siku moja nitalala mavumbini, sitoweza hubiri, sitoimba kamwe, nitakuwa ni mnyonge mavumbini, sitoweza fanya kazi yake Bwana. Bwana niwezeshe nifanye kazi yako ningali ni hai. Bwana niwezeshe nifanye kazi yako ningali ni hai. Mwokozi atuita sifa siku zote, ainuliwe Jehova Jireh El Shaddai milele. Amin. Mwokozi atuita sifa siku zote, ainuliwe Jehova Jireh El Shaddai milele. Amin. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu, Wakafadhaika, wakapata huduma za Yusufu, akawafasiria ndoto zao. Yusufu kwa uweza wa Mungu. Katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari gerezani, maakida wawili wa Farao wakatupwa humo. Katika ndoto wakafadhaika, wakapata huduma za Yusufu, akawafasiria ndoto zao. Yusufu kwa uweza wa Mungu. Unikumbuke, nikumbuke utakapopata neema, ukanifanyia fadhili, ukanitaje kwa Farao, ombi lake Yusufu. Baada ya fasiri, mnyweshaji hakujali, kamsahau Yusufu. Unikumbuke, nikumbuke utakapopata neema, ukanifanyia fadhili, ukanitaje kwa Farao, ombi lake Yusufu. Baada ya fasiri, mnyweshaji hakujali, kamsahau Yusufu. Iweje mfupa mbichi, taya ya punda ikawa ni silaha jarabati. Samsoni akaitwa mkononi, taya ya punda ikawasambaratisha, akatengeneza fumbo kubwa la siri, nguvu zake za hekaya. Mataya ya punda chungu juu ya chungu, nimepiga watu elfu vitani. Mungu hutumia vitu vinyonge kudhihirisha uwezo wa nguvu zake. Vita tunavyopigana si vyetu, yuko mbele. Kamanda wa vita ni Yesu, ametangulia mbele. Melkizedeki mfalme wa vita, sogea mbele, ushindi hakika. Vita tunavyopigana si vyetu, yuko mbele. Kamanda wa vita ni Yesu, ametangulia mbele. Melkizedeki mfalme wa vita, sogea mbele, ushindi hakika. Nasema bado napambana, napambana, bado tunapambana. Anga la vita limechacha, limechacha, mnadhiri simama. Tazama Wafilisti wanakujia, zikate kamba mikononi mwako. Alivyopiga shujaa, sasa ni zamu yetu. Wewe kamanda wa vita, ututie nguvu. Kila tone la jasho ni mbegu ya ushindi. Hazina kwa mambo ya kesho ulivyosimamisha jua kwa Yoshua, jua lisitue hadi ushindi utue. Wewe kamanda wa vita, ututie nguvu. Kila tone la jasho ni mbegu ya ushindi. Hazina kwa mambo ya kesho ulivyosimamisha jua kwa Yoshua, jua lisitue hadi ushindi utue. Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Familia bora iwe vipi? Je, ni nani aweza sema ya kwamba waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao? Waishi maisha yenye mfano bora katika maisha yao. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze? Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu Wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana. Tuulize Mungu Baba aliyeanzisha familia ya kwanza, asemaje kuhusu familia zetu ziweje ili tumpendeze. Tupendane, tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze vumiliana.
Katika ndoto zangu za kila siku naona kana kwamba mambo yamekuwa sawa, ila ninapoamka nakutana na uhalisia wa maisha. Bado hali ni ile ile, mambo bado hayajabadilika. Nimekutegemea sana, nimefanya maombi mengi kwako, lakini bado mambo yangu bado yamekwama. Katika ndoto zangu za kila siku naona kana kwamba mambo yamekuwa sawa, ila ninapoamka nakutana na uhalisia wa maisha. Bado hali ni ile ile, mambo bado hayajabadilika. Nimekutegemea sana, nimefanya maombi mengi kwako, lakini bado mambo yangu bado yamekwama. Sijui Mungu utafanya nini, sijui Mungu utatenda nini, bali nahitaji kuwa sawa. Nimekutegemea tena Mungu, najiachia kwako, sijui utatenda lipi la Mungu na kuomba niwe sawa. Kama ni kuangusha milima yangushe, na tena tikisa miamba kwa jina lako Baba, baraka zote zaniandama. Nisijui Mungu utafanya nini, nisijui Mungu utatenda nini, bali nahitaji kuwa sawa. Nimekutegemea tena Mungu, najiachia kwako, sijui utatenda lipi la Mungu na kuomba niwe sawa. Kama ni kuangusha milima yangushe, na tena tikisa miamba kwa jina lako Baba.
Upewe sifa Bwana, umetenda makuu, sifa ni zako. Tunakualika safari, tembea nasi, kwani tujasiri ukiwa chomboni. Wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa Bwana, umetenda makuu, sifa ni zako. Tunakualika safari, tembea nasi, kwani tujasiri ukiwa chomboni. Mawimbi yakija maishani mwako, amsha Bwana, amsha, yungali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yungali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha.
Bwana yu chomboni, usikate tamaa,
Bwana, amsha Bwana, amsha.
Akiwa nahodha yote yatakuwa shwari.
Amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yungali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yungali aelekeze maisha yako.
Amsha Bwana, amsha.
Bwana yu chomboni, usikate tamaa, muamshe.
Amsha Bwana, amsha.
Akiwa nahodha yote yatakuwa shwari.
Amsha Bwana, amsha. Inaumiza kupenda mtu asiyekupenda, asiyekuthamini, wamuweka rohoni, wafanya vyote aridhiki, haoni ashukuru. Kwake mambo yaonekana kuwa kawaida, arudisha pendo lako kwa kutokujali. Tumetoa nini kustahili pendo la Mungu? Kila siku sisi wa dhambi. Inaumiza kupenda mtu asiyekupenda, asiyekuthamini, wamuweka rohoni, wafanya vyote aridhiki, haoni ashukuru. Kwake mambo yaonekana kuwa kawaida, arudisha pendo lako kwa kutokujali. Tulitoa nini kustahili pendo la Mungu? Kila siku sisi wa dhambi. Jamani, tuhimizane, pendo, pendo ndilo litatufikisha mbinguni. Ambia tupendane, fanyie mwenzako kile utataka ufanyiwe. Tukikuta na kiburi, tuvishike shuka walijaza pendo, tuvumiliane kwenye safari, mwishowe tufike nyumbani. Kwenye lango lile la kondoo, penye bwawa lile la maji, kwenye zile baraza tano, palikuwa wagonjwa wengi. Miongoni mwao ni mmoja, muda mwingi akiwa pale, miaka 38 pasipo uponyaji, miaka 38 pasipo uponyaji. Kwenye lango lile la kondoo, kwenye bwawa lile la maji, kwenye zile baraza tano, palikuwa wagonjwa wengi. Miongoni mwao ni mmoja, muda mwingi akiwa pale, miaka 38 pasipo uponyaji, miaka 38 pasipo uponyaji. Ndipo Yesu akamuuliza, je, wewe wataka kupona? Akajibu, najaribu kuingia maji yakitibuka, ila wengine hunitangulia, sina wa msaada.
Yesu kwa upendo mwingi akamwamuru yule mtu, ondoka.
Inuka, ondoka, chukua godoro, tembea, kwa maana umekwisha pona. Inuka, ondoka, chukua godoro, tembea, kwa maana umekwisha pona. Yesu akawa amechoka safarini yake, akaketi kisimani cha Yakobo, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke kuteka maji, naye Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, imekuwaje Myahudi kutaka maji, maana hatuchangamani. Yesu akawa amechoka safarini yake, akaketi kisimani cha Yakobo, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke kuteka maji, naye Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, imekuwaje Myahudi kutaka maji, maana hatuchangamani. Ungalijua karama ya Mungu naye ni nani akwambie nipe maji, ungalimwomba yeye naye angalikupa maji
Yaliyo hai. Basi Yesu akamaliza akisema, anywae katika kisima hiki ataona kiu tena, lakini yule atakayekunywa maji nitakayompa atapata uzima ule wa milele. Ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambie nipe maji? Ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Basi Yesu akamaliza akisema, anywae katika kisima hiki ataona kiu tena, lakini yule atakayekunywa maji nitakayompa atapata uzima ule wa milele.
Even the government agrees. He's a dangerous DJ.